Pata mkandarasi kuhakikisha dhamana na dhamira ambayo Mheshimiwa Rais aliyoianza maji kuyafikisha Tabora yatafika katika jiji la Dodoma. Lakini maeneo mbalimbali katika kupitia ziwa hili Victoria, tukianzia maeneo ya Bukoba, kuna eneo linaitwa Kayanga, Karagwe pale. Tuna ziwa linaitwa Rwakajunju. Tunatoa maji kupitia mradi huu wa miji 28, zaidi ya trilioni 1 katika miji hii 28. Tunatoa maji yanakuja mpaka Kayanga. Mradi upo katika hatua za mwisho. Maji yatakapofika Kayanga yatakuja Misenyi. Misenyi tumeshajenga mradi. Tumejenga mradi kwa kutumia maji ya mto Kagera. Mto Kagera yatavutwa mpaka Bukoba. Bukoba mjini maji tumeshakamilika. Wananchi wa Bukoba mjini wanatumia maji ya ziwa Victoria. Maji yale tutapeleka mpaka Kemondo. Kemondo mradi umekamilika ambao utakwenda mpaka Maluku. Sasa hivi tupo hatua za kuhakikisha kwamba eneo la Muleba tunajenga mradi mkubwa kuhakikisha wananchi wa eneo lile la Muleba wapate maji ya ziwa Victoria ili yaweze kuungana na maji haya yanayotoka zake Bukoba mjini yanaingia zake Kemondo mpaka Maluku mpaka Muleba. Lakini eneo la Muleba tutavuta maji mpaka Biharamulo. Biharamulo sasa hivi tumepata fedha kutokana na mahusiano mazuri ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, wenzetu wa Hungary wamedhamiria kutupatia hizi fedha kuhakikisha tunajenga mradi wa kuyatoa maji ya ziwa Victoria. Maji pale Biharamulo yatakwenda mpaka Chato, na Chato sasa hivi upo mradi ambao unaotekelezeka wa miji 28. Maji yale yatakwenda Bwanga mpaka Katoro Buseresere. Ukifika eneo la Geita tunao mradi wa miji 28, mradi upo katika hatua za mwisho. Maji yale yataungana yatakwenda mpaka Sengerema ambao pale mjini tumeshajenga mradi ambao wanatumia maji ya ziwa Victoria. Ukenda mkoa wa Mara, ukenda pale Musoma mjini tumeshakamilisha kazi ambapo tumejenga mradi, wananchi wa Musoma wanatumia maji ya ziwa Victoria. Lakini ukenda kwa baba wa taifa tuna mradi ambao unaitwa Mugango Kiabakari Butiama umekamilika, ambao zaidi ya bilioni 70 ambao utaungana na huu maji ya Musoma. Lakini tumejenga mradi mwingine wa zaidi ya bilioni 134 wa kuyatoa maji ya ziwa Victoria, yatakwenda Rorya, lakini yatafika mpaka Tarime mjini na Tarime vijijini. Kwa hiyo mkoa huu wa Mara tutaunganisha na maji ya ziwa Victoria. Sasa hivi maji ya pale Rorya ya Mugango Kiabakari Butiama tunayavuta mpaka Nyamswa, jimbo la Mheshimiwa Getere, ambao utaungana na Bunda mjini ambao mradi umekwisha kamilika, yatakwenda mpaka Ramadi. Ramadi pale tumeshajenga mradi na Mheshimiwa Rais ameuzindua. Lakini eneo la mkoa wa Simiyu hivi ninavyozungumza tuna mradi wa bilioni 400. Mkandarasi yuko site, mradi ule utakwenda kukaunganisha wilaya zote katika mkoa wa Simiyu ambao maji yataungana na Shinyanga, ambao atakutana na maji haya yanakuja mpaka Tabora, ambao maji mwingine sasa tumeuanzisha kwa kisha wilaya ya Ushetu nao wanapata huduma maji safi na salama, na mkandarasi yuko site. Ukenda eneo la kaskazini mwa Tanzania tumekamilisha mradi wa Same Mwanga. Maji yale yanafika mpaka Korogwe. Eneo la Korogwe litaungana na mradi wa miji 28 ambao sasa hivi upo kwenye utekelezaji wa zaidi ya bilioni 170. Kandarasi yuko site, atatoa maji ya Korogwe, yataenda Korogwe, yataenda Handeni, yataenda Muheza, baadaye tutavuta mpaka Tanga mjini, lakini yatakuja mpaka Chalinze, eneo la Handeni kwenda Chalinze. Chalinze wanatumia maji ya Wame, lakini pia wanatumia maji ya Ruvu kupitia Dawasa, yataungana na maji yale. Tunatambua Mheshimiwa Rais ameshajenga mradi mkubwa wa bwawa la Mwalimu Nyerere. Pale tuna maji mengi ya Rufiji yanamwagika baharini, yanaleta mafuriko. Maelekezo ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, maji yale ya Rufiji sasa hivi ambao upembuzi tumeshaukamilisha, tutayatoa Rufiji, tutayaleta mpaka katika jiji la Dar es Salaam, tutayatoa Rufiji, tutayapeleka mpaka Lindi. Ingawa Lindi wana mradi lakini ataungana. Lakini kwa eneo la Mtwara tuna mto Ruvuma. Kwa hatua ya awali tumeanza ujenzi wa mradi kuwapeleka katika jimbo la Nanyumbu. Jimbo la Nanyumbu maji yakishafika, mradi upo hatua za mwisho, yatakwenda Masasi kuhakikisha safari ya maji yale yanakwenda Mtwara na upembuzi yakinifu tumeshaukamilisha. Kwa hiyo maji ya Mtwara yataungana na maji haya ya Rufiji ili kutengeneza hii national grid. Lakini kwa eneo la Ruvuma tuna ziwa Nyasa. Sasa hivi tupo katika hatua sasa ya kwenda kumpata mhandisi mshauri ambaye sasa atatengeneza usanifu wa kuhakikisha maji yale ya ziwa Nyasa yanakuja katika mkoa wa maana ya Songea kwa maana ya Ruvuma, lakini yatakwenda mpaka Njombe. Ukiangalia eneo hili la mkoa wa Songwe tuna mto Momba. Mto Momba sasa hivi mkandarasi uko site ambao zaidi ya mradi wa bilioni 100 na saini tumekwisha kusaini. Sasa hivi anautekeleza mradi ule. Maji yale ya mto Momba yatakwenda katika jimbo la Momba, yatakwenda Tunduma, yatakwenda Vwawa Mlo, tunataka tuyavute mpaka Mbeya.
Umeona kwenye documentary tuna mradi mkubwa pale jiji la Mbeya ambao ni mradi wa Kiwira ambao tunautekeleza. Ni mradi wa Kiwira ambao tutaukamilisha, nia yetu ambao ufike mpaka Mbarali eneo la Rujewa. Pale Rujewa tuna mradi wa miji 28 tumekusha uanza. Maji yale sasa yanakwenda Wanging'ombe, maji yale yanakwenda mpaka Makambako, na mradi upo katika hatua za mwisho kuhakikisha kwamba hii national grid ambayo tunaweza kuitengeneza. Kwa eneo la Ziwa Tanganyika sasa hivi tumekushampata mhandisi mshauri. Kazi na jukumu lake ni kwa ajili ya kufanya upembuzi. Nini maana yake? Kwamba maji ya Ziwa Tanganyika yaende Katavi, maji ya Ziwa Tanganyika yaende Kigoma, maji ya Ziwa Tanganyika yaende katika eneo la Rukwa, ili tuweze kuunganisha vyanzo hivi, na huo ndio uelekeo wa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Tuna dira ambayo inatoka 2025 mpaka 2050. Ina malengo makubwa na ina mipango ya maendeleo makubwa. Tunapotaka maendeleo makubwa, manake lazima tuwe na uhakika wa maji ya uhakika na utoshelevu. Tunaona kongani ya viwanda eneo la Pwani, tunaona kongani ya viwanda maeneo mbalimbali, manake lazima tuwe na uhakika. Tunaona uelekeo wa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwenda kutoka katika kilimo cha kutegemea kudra za Mwenyezi Mungu, tunakwenda kwenye